Tunafanya research moja ambayo ningependa labda kama utaniruhusu tukuulize maswali kidogo kwa dakika moja tu.
Sawa.
Tunafanya research ambayo inaitwa DW ambayo ni kuangalia tu Wakenya wamepata kuathirika vipi na janga la corona, hususan Wakenya ambao tunaita the low income earners, wale wako average katika mishahara yao. Je, wameafektiwa vipi na tangia corona iingie? So sijui kama tunaweza kukaa chini alafu tuulizane mawili matatu.
Sawa. Karibu.
Asante. Okay, kaa chini.
Niko sawa sasa. Hapa tunaweza kaa.
Si ningependa uanze kwa pengine kujitambulisha, unaitwa nani na labda unafanya kazi gani hapa, ili kupata kuelekeza angalau tupate kukufahamu.
Kwa majina naitwa Patricia Chebongot. Nafanya kazi ya as a security guard.
Umefanya hii kazi kwa muda wa miaka ngapi pengine?
Nimefanya kwa miaka 2.
Miaka 2. So far ni kazi ambayo unaionaje wewe kulingana na wewe?
Naona si mbaya.
Mm. Oh.
Inatusaidia tusomeshe watoto na tupate ya chakula.
Mhm. Mhm. Aha. Tangia pengine janga la corona kupata kuingia limeathiri kazi yako vipi?
Tumeathirika kwa juu wengine wanaweza kuja, saa zingine hatuna hata hizi vitu za kusanitize, hatuna magloves, hakuna manguo, hatuna manguo za kukinga, lakini tunafanya tu vile inakuwa inabidi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Inabidi. Okay. Na pengine kwa upande labda tangia corona, najua wengine walikatwa mishahara, sijui upande wako pia ulipata kuathirika katika kiwango hicho, licha ya kwamba Wakenya wengi wanajipata katika hali kama hiyo, tayari mshahara wenyewe ni mdogo and then tena corona kukatwa mshahara.
Tangu corona ifike, hata si mimi peke yangu niliathirika, kuna wengine walitumwa nyumbani juu waliambiwa work from home.
Mm. Mhm.
Sasa ma assignments ikaishaisha, sasa wengine walienda nyumbani na sasa maisha ikakuwa ngumu sasa huko.
Mm.
Sasa sisi wengine wenye tulibahatika kukaa hapa tunapatapata hii mshahara kidogo, tunaweza hata wengine mafamilia zetu, kuna wengine walifutwa kazi.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa tukipata kidogo tunaenda kung'ang'ana nao.
Mm. Na katika changamoto hizo zote ulizozitaja, ni kama unaweza kueleza tatu zile nzito ambazo kulingana na wewe unasema yani unaomba tu corona iishe, ni gani hizo tatu nzito ambazo zilipata kuathiri?
Kitu yenye ilituathiri sana ni upande ya chakula.
Mhm.
Juu ilifungwa nchi, sasa chakula yenye tulikuwa tunatumana nyumbani yenye hakuna. Saa hii watoto wako nyumbani, sasa tulikuwa tunatumana watoto mashamba wakifunga shule.
Mm.
Sasa tumejazana hapa na pesa kidogo.
Mhm. Okay. Na mhm.
Na tena tukienda soko chakula imekuwa expensive, kila kitu ni expensive, pesa ni kidogo.
Mm.
Ni hivyo.
Na pengine upande wa serikali umeona kwamba imeshughulika kusaidia Wakenya kama mimi na wewe, ama unaona kweli imetutelekeza, imetusahau?
Pande ya serikali.
Mm.
Umesema aje?
Imepata kukusaidia, umesaidika na hizi vyakula vinavyotolewa vya?
Sijawahi saidiwa.
Mm. Wewe ni kupambana na hali yako.
Kupambana na hali yangu tu.
Kwa miaka 2 ijayo unatarajia ama unakuwa na imani ya kwamba utakuwepo wapi pengine? Kibiashara ama kimaisha? Unajiona aje kwa miaka 2 zijazo?
Zenye zinakuja.
Mm.
Naona tu sijui hata itakuwaje.
Mm.
Mungu tu ndio anajua.
Mm. Okay. Asante sana, nimeshukuru sana na tutazidi kuwatembelea kila wakati kuendelea kuwafahamu sana. Angalau umepata kutueleza mengi zaidi, so tutaonana.
Sawa.
Thank you.
Karibu tena.